Well, miongoni mwa habari ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wanandoa hawa, anamzungumzia Harmonize pamoja na Sarah Italian Girl. E bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, sidhani kama hili jambo ni geni kwako. Of course habari zimezungumzwa sana kila kukicha na mara kwa mara kumekuwa na stori hizi za kwamba kuna ile hali ya kutoelewana baina ya wanandoa hawa. Yaani ni kwamba kama ndoa yao design fulani vijini mkatakamba ameshaingilia na sasa hivi kila mtu yuko na hamsini zake, kwa sababu ni si jambo rahisi sana kwa watu kama wale, bondi ambayo walikuwa nayo na kwa hatua ambayo waliifikia kuwa mbali mno kwa kiasi hiki, kwamba unajua hata kama hamko kwenye mahusiano, hata kama mnaweka mahusiano yenu yasiwe public kihivyo, lakini kuna hali fulani ile kwamba mnakaa hata miezi mingapi mnajiposti, unamzungumzia mwenzio unafanya nini. Lakini utata ulizuka hasa pale kwenye birthday yake Sarah siku za hivi karibuni. Tunaona siku ya kwanza imepita hola, siku ya pili hola, Harmonize akaposti akamtakia heri ya kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa huyu kipenzi chake Sarah, lakini caption aliyoandika ni kawaida sana. Even Sarah vile vile alijibu kikawaida sana, watu wakasema hapa kuna namna. Lakini pia kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Harmonize sasa hivi amehamisha jeshi lake kwenda kwa Kajala Masanja, Mama Paula. Watu wanasema he, jamani Harmonize mbona hivyo? Na je, vipi kuhusu wale watoto ambao walikuwa wanasemekana Sarah amekupatia mapacha? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini pia kwenye show yake kule Nangwanda sijaona Mtwara siku za hivi karibuni, Harmonize amelitaja jina la Kajala kwenye ile stage, watu wakawa wanasema he, yamekuwa hayo. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza ili na wewe uweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na wanandoa hawa. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia na usisahau kulike na kushare pia. Sasa hii ni miongoni mwa story ambazo zinaongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tukaona kwa upande mwingine Sarah ametuma dongo lake kwenda kwa Kajala na Harmonize wake kupitia Instagram yake siku za hivi karibuni. Ni kama siku mbili zilizopita hivi. Alafu na ndo ilikuwa siku hizo hizo ambazo Harmonize alizungumza hayo mambo, au alikuwa anaimba wimbo wake ule, then akamtaja ati nasikia siku hizi watu wanasema natoka na Kajala. Watu wakawa wanasema hey, Harmonize for the first time umezungumzia hizo mambo, kwa sababu unajua hizi habari zilikuwa zinasikika, lakini mtu mwenyewe mhusika asipoziongelea lazima tu zitakuwa kama ni tetesi, ila mwenyewe atakapokuja kuzizungumzia ndiko utapata ukweli wa hiko kitu ama picha halisi ya hiko kitu. Sasa the way alivyokuwa anaimba watu wakawa wanasema Harmonize, naona sasa umeanza kutoboa ama umeanza kutoa siri ambayo umeificha kwa muda mrefu, leo hii umepata kuzungumza hivyo. Sasa mtu unaimba hivyo alafu huku kwenye akili za watu tayari picha imeshajijenga kitambo sana kwamba Harmonize ana date na Kajala, na kwamba kwenye maisha yale ya mahusiano yake yeye Harmonize na Sarah tayari walishagawana hata vitu. Yani ni kwamba Sarah alishavichukua vitu vyake vyote kutoka kwa Harmonize, amemwachia tu jina kwa sababu tunaambiwa Sarah ndo aliyemfanya Harmonize afike hadi hapa alipo. Lakini pia na ushauri mwingi kuhusu kuhama WCB, Sarah aliplay part kubwa sana katika kumuondoa kule na kuwa na lebo yake. Kwa hiyo vingi sana Sarah amemshughulikia Harmonize, lakini tunaona sasa hivi shukrani ya punda ni mateke. Harmonize ameamua kumbwaga Sarah, na ni watu ambao kweli kabisa wana ndoa ya kidini kabisa na sehemu zote inatambulika. Sasa sijui wameachana kwa taraka au wamepeana tu likizo, me I don't know, lakini ni miongoni mwa story ambayo inazungumzwa sana. Sasa nimemuona Kerry Story ameposti hiyo video clip ambayo ilikuwa inaonyesha kile kipande ambacho Harmonize alikuwa anakiimba. Kuna wimbo wake ambao alikuwa anauimba, then mwishoni akaongezeka kipande anasema kwamba amesema kwa habari ya kwamba eti nasikia siku hizi mimi na date na Kajala ama natoka na Kajala. Sasa Kerry Story akaandika akasema, sasa Harmonize, mbona unatoa siri? Tumekufichia kwa muda mrefu. Kuna mtu ajui Makonde anatoka na Kajala. Lakini akaendelea kwa kusema na suala la kuachana na Sarah, ile mimba je, sijui mapacha. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo alikuwa anavizungumza kwamba hii ni habari ambayo watu wengi sana walikuwa wanaijua. Kwa kitendo cha Hamo kukisema pale kimetengenezea watu uwanja mpana sana wa kujua kwamba huenda kuna ukweli ndani yake. Sababu mtu hata kama huwezi ukasema in direct way, kwa direct way kwamba yani hautaki watu wafahamu, ila kwa kitendo ambacho amekifanya watu wakawa wanajua kabisa kwamba mbali na tetesi huenda kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa watu. Nikaona comment hapa inasema tatizo mzee Small hawezi kumaliza show bila kutafuta tension ya kuongelewa, mara ajidondoshe na hivi ni mfupi basi distance ya nini sijui ipo karibu. Lakini kuna mwingine akasema, akacomment hapa, kuna comment moja niliona. Anyway, ngoja niachane nayo. Lakini wengi wamezungumzia kwa habari ya kwamba haya ni mambo ya kawaida kwa wameona, kwa sababu mtu kama unaona kabisa show yako inanilia, umefanya show alafu hakuna kitu ambacho kitakacho trend, basi unaamua tu kutafuta kituko chochote. Mbali na hayo maneno ambayo amesema Harmonize, lakini kuna upande fulani tuliona video inazunguka ikionyesha Harmonize katika harakati zake za kucheza pale stejini akaanguka, alafu kama ile kujifanyia hajaumia nini, akaamua kunyanyuka haraka kwa kuona kwamba kama ni swaga hivi ambayo alikuwa anacheza, lakini kumbe watu tayari walishenyaka muda mrefu sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo watu wanasema Harmonize ameamua tu kutafuta tension, hana lolote, na kwaje unamtaja Kajala kwenye kwa nini usimtaje mke wako Sarah? Lakini kuna watu wakadoubt kwa upande mwingine kwamba je, ile mimba ambayo tulisemekana kwamba umezaa mapacha iko wapi, na je Sarah sasa hivi yuko wapi? Kwa upande mwingine Sarah bana ameandika dongo lake, akaandika kwamba don't try to play hard with me cause you gonna lose. Yani kwamba akasema usijaribu kucheza na mimi kwa sababu utakosa, yani hizo mbio zako za sakafuni zitaishia tu ukingoni. Yani kwamba usijaribu kucheza na mimi kwa sababu utashindwa. Kwa hiyo hiki ni kijembe ambacho watu moja kwa moja wamefikiri huenda kimeenda kwa Kajala kwa kusemekana kwamba Harmonize na Sarah wameachana, na Sarah alichukua vitu alivyompaga Harmonize baada ya kuhisi kwamba kuna ukaribu kati ya mume wake Harmonize pamoja na Kajala. Na mpaka sasa hivi habari zinavyosemekana ni kwamba bado Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala japo ni asiri. Lakini Kajala pia kuna siku alituma dongo lake akasema kwamba if you are tired of starting over, stop giving up. Yani ni kwamba kama ulikuwa umechoka, yani ni kuanza tena, basi usijaribu stop giving up. Yani tuseme usikate tamaa, just endelea kupambana na vitu vingine. Kama sasa watu wanakaa wanajiuliza kwamba maneno yako Kajala yana ni dongo kwake Sarah ama ni vipi? Lakini kwa upande mwingine wakawa wanajiuliza, je, kwa habari kwa upande wa Sarah ni nani ambaye alikuwa anamwambia sijaribu kucheza na yeye? Na kwa upande mwingine ni kwa nini Harmonize amemtaja Sarah kwenye ile stage ambayo watu hawakutaka hata kutarajia kumsikia huyo kutaka kumsikia Kajala, labda alitamani kusikia kuhusu Sarah, na ni vitu ambavyo kweli kabisa hajawahi kuvizungumza sehemu yoyote ile anayoenda. Labda tusikilizie siku za hivi karibuni, kwa sababu kwenye mambo kama haya makubwa ipo siku tutapata kusikia tamko lolote kutoka kwa Sarah maybe, ama kutoka kwake mwenyewe Harmonize. Lakini ndivyo mambo yalivyo, watu wanajiuliza sasa, Sarah jamani, mbona hapo uko hivyo wakati tulikuwa tunakuona kipindi cha kati ulikuwa ni mjamzito? Na Harmonize aliposti picha zikiwa zinaonekana ameposti mapacha, lakini akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wakaona moja kwa moja labda umempatia kabebi, lakini wengine wakaenda mbali zaidi kwa kuona aliposti mapacha pale, kaona labda ni mapacha. Lakini mpaka sasa hivi tunaona hatujawahi kuona mtoto, tunakuona huko tumbo lako liko slim, tunaona kabisa kwamba yani ni na kuna vitu ambavyo havieleweki. Je, mmeagana wenyewe kumficha mtoto au kutozungumzia haya mambo ama ni vipi? Na je, vipi kuhusiana na mahusiano yenu na tetesi zinazosemekana kwamba mmeachana na hatimaye Sarah kuchukua kila kitu chake? Na kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala mambo yanaendaje? Ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavihitaji kuvisikia kutoka kwa wahusika akiwemo Sarah pamoja na Harmonize. Lakini miongoni mwa issue ambazo zinazungumzwa sana ni hizi hapa, nami nikaona ni vema nikujuze kwamba stejini pale Harmonize alitaja jina la Kajala, lakini kwa upande mwingine Sarah ametuambia kwamba usijaribu kucheza na yeye kwa sababu utashindwa tu, ni kwamba hauwezi kupambana na yeye, mziki wake yeye anauweza yeye kama yeye. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinachanganya watu pia. Kwa upande wa biography yake pale aliandika maneno, mambo mengi, lakini nyingine aliandika ni Italian girl lakini plus Konde girl. Sasa watu wakawa wanasema wewe ni Muitalian. Kwa upande wa Konde ina maana uliandika hivyo kwa kumwakilisha Harmonize? Ni kwamba kwa sababu wewe sasa hivi ulikuwa tayari kwenye ndoa na Harmonize, hivyo vile vile upande wao wa Makonde huko Konde Gang nawe upo, na ndio maana hapo kaandika kwa upande wewe ni Muitaliano, lakini pia hata Mtwara unahusika kwa sababu mshakuwa familia moja. Sasa sasa hivi mko separated, kwa nini ile Konde Girl umeiacha pale baada ya kuitoa? Kwa sababu tunaona vitu vingi sana kutoka kwa mastaa, hata mahusiano yakivunjikaga, mtu kama kuna vitu ambavyo ulimpa priority sana mtu wako pale kwenye biography yako au zile posti zote ambazo ulimuhusisha mtu wako, basi moja kwa moja mtu anaenda anazifuta ili kupoteza ushahidi kabisa. Lakini tunaona Sarah ameacha ile biography yake pale ya Italian Girl plus Konde Girl. Sasa sijajua maana yake ni nini, lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale kwamba ukweli wa mambo wanaujua wao, ila mimi sitoacha kukujuza yale ambayo yatakuwa yananifikia kwa namna hii hapa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.